Hujambo popote pale ulipo mwanamichezo, karibu tuangaze kunako michuano ya kombe la mkuu wa majeshi maarufu CDF Cup 2024, ambapo tunaelezwa dakika 90 za mpira wa miguu kati ya timu ya Jeshi la Kujenga Taifa na timu ya Kamandi ya Wanamaji hazikutosha kumpata mshindi baada ya timu zote mbili kutoka nunge bao 1-1 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Timu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ipo mbele kwa pointi 9 dhidi ya timu ya Wanamaji wenye pointi 8. Katika mechi ya leo timu hizo zimeshindwa kutoshana nguvu, huku kila mmoja akiahidi kumnyosha mwenzake katika hatua ya nusu fainali. Shamra shamra, nderemo, vimbwanga na ngoma za kila aina zote zilikuwa ni bashasha za mashabiki katika mchezo na hatimaye kumalizika kwa sare hiyo. Hata hivyo, takwimu za timu nne zitakazoingia katika hatua ya nusu fainali, timu ya Kamandi ya Nchi Kavu yenyewe inaongoza kwa pointi 10, timu ya Jeshi la Akiba ama Mgambo ikifuatia kwa pointi 10, huku timu ya Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa yenyewe ikiwa na pointi 9 na namba 4 ikiwa ni timu ya Kamandi ya Wanamaji ambayo ina pointi 8. Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mechi kati ya timu ya Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa lakini Kamandi ya timu ya Wanamaji ambao wamechuana katika dakika 90 hizi. Nipo na manahodha wa timu zote mbili, watueleze namna ambavyo mchezo umekwenda kwa dakika 90. Naanza na nahodha wa timu ya Kamandi ya Wanamaji, hongera kwa mchezo.
Nashukuru sana.
Mchezo umekuwaje kwa ujumla wake?
Mchezo kiujumla ulikuwa mzuri, tunashukuru Mungu.
Naam.
Mchezo ni mzuri, mpira umepigwa dakika 90, tunashukuru Mungu.
Uwezo wenu umeonekana ni mkubwa wakati mnaanza, lakini dakika za kwanza kabisa wapinzani wenu wakapata bao. Pengine mlijichanganya wapi?
Wametuwini dakika za mapema, tulikuwa bado mili haijawaka. Baada ya mili ya kuwaka tukachomoa goli na mpira ukaendelea vizuri.
Je, nusu finali mmejipangaje ukilinganisha matokeo ambayo mmeyapata leo lakini huko timu ambayo mnaenda kukutana nayo?
Naamini mwalimu yupo nje, alikuwa anaangalia makosa ambayo yametokea, sehemu ambazo zina udhaifu, mwalimu ataenda kuzifanyia marekebisho na tutajipanga vizuri, tutakuwa vizuri kwa mechi zinazokuja.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, huyo ni nahodha wa timu ya Kamandi ya Wanamaji ambaye tumezungumza mengi, anasema wamejipanga kuelekea katika mchezo wa nusu fainali. Naam. Nahodha wa timu ya Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, hongereni kwa mchezo, lakini pia mlianza kwa spidi kubwa, baadaye mkaonekana kama kupungukiwa na nguvu. Shida ilikuwa ni nini?
Yaani tulianza kwa spidi kubwa tukapata matokeo goli moja, lakini makosa ya kimchezo yalitokea, tukawa tumerudishwa goli na mchezo ukawa umeendelea. Tunashukuru Mungu kupata pointi moja, maana hatujapoteza mechi zote. Tunamshukuru Mungu. Nafikiri walimu wameona makosa, wataenda kurekebisha kwenye uwanja wa mazoezi.
Mara kadhaa mmepata kadi za njano, pengine hizi ndio zimewatoa kwenye mchezo na kupata matokeo ambayo mmeyapata.
Hapana, nafikiri ni tempa tu ilikuwa kubwa, kwa maana wachezaji wengi walitarajia mechi hii tutapata matokeo, na goli ilivyorudishwa tempa ikawa kubwa, na mwamuzi walipokuwa wanafanya makosa walikuwa na kadi.
Mmeendelea kuwa mstari wa mbele katika michezo mbalimbali, mpira wa kikapu, mpira wa pete, lakini kwenye football mmeonekana weledi wenu kwenye michezo. Mnaelekea nusu fainali, mnawaambiaje mashabiki na ambao wanatazama michezo kwenye CDF Cup?
Na waahidi mashabiki tutafika fainali na tutachukua ubingwa huu. Naamini walimu wameona makosa ni wapi, Tutaenda kurekebisha kwenye uwanja wa mazoezi.
Asante sana.
Nashukuru.
Naam, hao ni nahodha wa timu zote mbili ambao tumezungumza kuhusiana na mchezo ambavyo umekuwa katika dakika 90. Mwalimu, sogea hapa tuzungumze. Kwanza hongera kwa mchezo na timu ya JKT, namna ambavyo mmewafundisha katika mazoezi ya kila siku, maandalizi yenu ndicho ambacho wamekionyesha uwanjani.
Ni sahihi, kwa sababu timu zote zimeshaingia fainali. Subiri nusu fainali ichezwe kesho, subiri matokeo na tutegemea kupata matokeo mazuri. Tuna shida kwa hiyo.
Kocha, hongera kwa mchezo na tueleze kile ambacho umewapa wachezaji wako ndicho ambacho kimeonekana uwanjani kwa dakika 90.
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Dickens Edgar Sumaili, Chief Pitch Officer, head coach wa timu ya Navy. Kile nilichowapa wachezaji wangu ndicho nilichoweza kukifanya. Leo nilifanya mabadiliko makubwa katika kikosi kama umeangalia. Katika kikosi ambacho nilikuwa nikitumia siku zote, leo ameanza mtu mmoja tu. Walioingia wamenifanyia kazi ambayo nimewatuma. JKT ni timu tishio ambayo nadhani walikuwa wanaogopa katika mashindano haya. Waliamini kama sisi tunaweza kupoteza mchezo, lakini mimi sikujua hivyo. Niliwatazama JKT nikajua udhaifu wao. Nimeingiza vijana wadogo, wameenda kupambana nao, hatimaye mechi tupata suluhu.
Mmejifunza nini katika mchezo huu ambao mmetoka sare?
Tulichojifunza ni utulivu tu. Utulivu na jinsi gani unapata matokeo. Basi ambacho kitu ambacho tunaweza kutumia katika nusu finali inayokuja.
Kocha, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Basi huyo ni mwalimu wa timu ya Kamandi ya Wanamaji ambao hitimisha dakika 90 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ushindi ni heshima ndio kauli mbiu ya michuano ya CDF Cup 2024. Bado michuano inaendelea. Hatua inayofuata ni nusu fainali, kuona nani ni nani mbabe mwenzake, nani anataibuka kidedea basi kuchukua kombe hilo la mkuu wa majeshi kwa mwaka 2024. Kutoka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mimi naitwa Florian Utaiwa. Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa matukio mbalimbali.